لها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumezungumza jana Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alipofika katika mlima wa Sinai akaona moto, akaenda kuufata, akakutana na sauti yenye kumuita Musa, na moto wenyewe ameuona kimaajabu. Anaeleza na sura tafsiri, ukiangalia Imam Ibn Kathir na wenzake, kuwa sehemu aliyokuwa imeelekea Sayyidina Musa ni sehemu iliyoelekea kibla, yani upande wa magharibi, na wakastadili na aya zingine kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kunta bijanibil gharbi idh nadaina Musa, hukuwa upande wa magharibi tulipokuwa tukinadi kumnadia Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kulingana na maelezo hayo, akieleza moto ulikuwa umemwelekea kibla, Sidna Musa akaenda akielekea sehemu ile, akasikia akiitwa katika usiku kama ule na giza kama ile, katika jangwa kubwa na milima imezunguka, hakuna sauti. Sidna Musa asikia anaitwa na kupewa utume. Sidna Musa alipoitwa kuambiwa inni ana Allah rabbul alamin, mimi ndo Mwenyezi Mungu Mola mlezi, ikaondoka ile hofu yake. Ajua, kwa sababu kwanza alikuwa amestaajabu Sayyidina Musa alipofika pahala pale, anaona katika jangwa kama lile sauti inatoka minashajara, katika mti ambao kwamba mti wenyewe unatoa moto ama unatoa nuru. Alipokuwa mbali akiona ni moto, lakini amefika karibu, falamma wasalaha wajadaha nuran, alipokuwa mbali aliona ni moto, alipokuwa yuko mbali aliona kuwa ni naran, falamma wasalaha wajadaha nura, alipofika ameuona ni nuru. Akawa hushangaa katika mti wa kijani kama huu unawaka. Na hizi wanaziona mzieleza ni pazia ambazo kwamba ziko baina ya Mwenyezi Mungu na viumbe vyake anapozungumza. Katika riwaya moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuliza, kuna kitu umempa bora mwanadamu kama ulivyomjalia Musa kuwa aweza kuzungumza na wewe ya Rabb? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajibu, mimi nazungumza na Musa wa baini wa bainahu 70 hijaba, nazungumza na Musa na baina yangu na yeye Musa kuna hijabu 70, kuna hijabu 70. Utaona ni buqa, utaona ni wadi, utaona kuna mti, kuna nuru, kuna yani hijabu za kila namna. Lakini yule mja ambaye kwamba amefunga katika mwezi wa Ramadhani, wakati wa kufungua funga yake, nazungumza na yeye bila hijabu, yani ni moja kwa moja wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wangapi wakati kama huo fikra zetu ziko mbali. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam akawa amezubaa bado ameshtuka, mti wa kijani unatoa moto unawaka, ndo hapo akaitwa na Mola wake, Musa ni Mola wako. Akatulia kidogo moyo wake. Tumeeleza kwa urefu kuhusu mti wake, akiulizwa kitu gani kiko mkononi mwako, wama tilka biyaminik, kitu gani umekishika mkononi. Na kilma cha yamin kila kinapokuja katika Qur'ani huwa kina maana, yani amma ma fihi khairun kathir, imekusanya khairi nyingi. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, utaona wale watu wa peponi, watu wa kulia, kama Mwenyezi Mungu anavyozungumza katika suratul Waqi'a, ni watu waliokusanya khairi. Akazieleza zile khairi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kilima cha yamin kikija huwa kimekusanya khairi nyingi sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusudia kuwa amewaandalia watu katika kilima kile. Sasa Sidna Musa ametulia, akaambiwa atupe ile fimbo yake. Falamma raaha tahtaz, alipoona ile fimbo ni yenye kuzunguka zunguka, ajabu kwanza imembabaisha, Mwenyezi Mungu alipomuuliza ni kitu gani, akataka kuhakikisha kwa Musa kuwa kweli ni fimbo. Musa asiye na wasiwasi pengine ni kitu kingine kimebadilika, la, ni hiyo hiyo fimbo aliyoishika Musa mkononi mwake. Akaambia itupe sasa. Ushaieleza ni kitu gani, fimbo ina nini, kazi yake nini. Sasa ngoja nikuonyeshe kazi nyingine Musa, itupe. Alipoitupa Sayyidina Musa akaona yazunguka, hucheza, huenda mbio, kaannaha jannun wala mudbiran walam yuaqib. Musa ameshangaa kwanza ukubwa, tumeeleza jana hadithi ya Abdullah ibn Abbas, urefu wa fimbo ile, dhiraa zake zaidi ya 20. Kisha atakuwa ni joka mkubwa, amebadilika, ametupa, kabadilika kuwa ni joka mkubwa sana. Alipobadilika hali ile, akawa anazunguka kipita mwendo wa kasi. Wanaeleza wanazuoni tafsiri, ana meno yake yanaonekana, macho yake yanatoa kama kwamba yanatoa moto. Hali ile ikamwogopesha Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Wala mudbira walam yuaqib, akaondoka yukimbia, hakutaka kugeuka kuangalia nyuma tena Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Qala la takhaf innaka minal aminin, Musa usiogope, wewe ni katika wale waliosalimika, usiwe na hofu. Aya nyingine, la takhaf inni la yakhafu ladayya almursalin, usiogope, hawaogopi mitume kwangu mimi, usiogope. Khudha wala takhaf sanu'iduha sirataha alula, ishike usiogope, tutairudisha kama ilivyokuwa, sirataha alula, mwanzo wake kama ilivyokuwa. Sidna Musa aliposikia kunadiwa na Mola wake akakumbuka, ala, niko katika hadhara tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akarudi Sidna Musa alayhi salatu wassalam, ikaondoka ile hofu kwanza, akashika. Sidna Musa Mwenyezi Mungu amemzungumzia sehemu nyingi kuwa ana hofu katika Qur'ani, na hofu hii imeletwa na Firaun alayhi laana. Firaun alifanya mpaka akaingiwa na hofu Sidna Musa. Miaka 10 amekaa Madiana, lakini bado ana wasiwasi, ana hofu Sidna Musa kwa ajili ya Firaun. Mwenyezi Mungu anamuondosha ile hofu, amwambia hiyo ya kwanza, umetupa mti wako, fimbo yako imegeuka imekuwa nyoka, na usluk yadaka fi jaybik, sasa ingiza mkono wako katika kifuko chako. Kaelezana wanazuoni ni wapi ameingiza Sidna Musa, katika mfuko wa alikuwa ni nguo yake ama ni wapi ameingiza, kitoka umetoka mweupe mkono wa Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, mweupe umeng'ara sehemu ile. Na angalia, tukumbuke ilikuwa ni juu kwenye milima, hakuna stima tunazozijua za leo, hakuna mwangaza, si usiku wa mwezi mkamilifu, kuna giza, kuna nini. Lakini Sayyidina Musa alipofika mbele ya hadhara tukufu na ule moto unawaka kuwa ni nuru, ikawa kwake hakuna giza tena, yuaona kila kitu kama mwangaza wa mchana unavyoonekana na kushinda mwangaza wa mchana. Kisha Mwenyezi Mungu akampa alama nyingine, aingize mkono wake kwenye mfuko, akiutoa umeang'ara kushinda jua linavyong'ara, akiangaza. Akampa na ziada. Ya kwanza ni fimbo na kisha na mkono ukaona ng'ara, lakini ziada kuwa huyu Musa anaogopa, ana hofu nyingi. Wakaambia wadhmum yadaka ila janahik, mkono wako weka kwenye kifua chako, weka kwenye kifua chako mkono wako, min arrahb, kwa sababu ya kuondosha ile hofu uliokuwa nayo. Ikawa Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam akawa ni mwenye kuweka mikono kifuani kuwa itaondoka hofu yote, na akaambiwa hii ni alama hata wakati utakapokwenda kwa Firaun ukiwa unafanya ikiingia ile hofu, basi Sayyidina Musa alikuwa ni mwenye kuweka mikono kifuani ikawa inaondoka. Na hii ni kama natural kwa kila mwanadamu ukimwona, ukipata mfadhaiko, ukishtulia, utaona mtu mara moja akitaka kushika kifua chake, na huwa ni kutuliza, inakutuliza. Hata Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake akaeleza hii, yoyote mwenye kuifanya akairudia kihakika kutaka kutabaruku kama alivyoambia Sayyidina Musa, basi huondoka hofu katika moyo wake, kuwa amepitisha mkono wake katika kifua akazuia, huondosha ile hofu yake kama alivyoambia Sayyidina Musa.
Weka katika kifua chako, kwa sababu alikuwa na hofu nyingi. Angalia Mwenyezi Mungu akimwambia idhhab ila Firaun, nenda kwa Firaun ewe Musa ukamweleze innahu tagha. Asema ya rabbi qataltu minhum nafsa fa akhafu an yaqtulun, nimeua mimi huko, naogopa nitakuja kuuawa kama nilivyoua. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Ndugu yangu Harun ana ufasaha zaidi wa maneno, mtume pamoja na mimi, naona atakubaliwa zaidi kushinda mimi. Inni akhafu an yukadhibun, yakhafu alqatl wa yakhafu an yukadhibuhu, yakhafu an yaktuluhu wa yakhafu an yukadhibuhu, anaogopa asiuliwe na anaogopa asikadhibishwe Saidina Musa alayhi salatu wassalam. Bal kuona ile hofu ambayo kwamba Firaun alikuwa amewaingiza, hata Saidina Harun Mwenyezi Mungu alipomwambia haya, na ndugu yako pia vile vile ni mtume, nenda wewe na huyo ndugu yako, idhhab biayati, idhhab biayati wala taniya fi dhikri, nendeni wewe na ndugu yako. Sasa idhhab anta wa akhuka, nenda wewe na ndugu yako. Kitu gani walimwambia Mwenyezi Mungu? Inna nakhafu an yafruta alaina au an yatgha. Hofu wameingizwa na Firaun ilikuwa ni hofu kubwa. Kila mmoja, hakuna kitu Bani Israila waliogopa kama kumuogopa Firaun. Ndio utaona hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sababu za kufanya Firauni mwili wake upatikaniwe baada ya kuzama katika bahari ni kuwa kuwaondosha hofu Bani Israila. Lau Firauni angezama baharini na asipatikane, basi ingekuwa mpaka leo wanaamini kuwa huyu yuko. Wangekuwa wakiamini huyu mpaka leo yuko. Angalia fikra yao. Hata juzi majuzi Hitler alipokuwa ni mwenye kuadhibu Mayahudi, na katika vita vya pili akapigwa, hakuonekana mpaka leo, mwili wake haujapatikana, haujulikani uko wapi. Kuna baadhi ya Mayahudi hawaamini kuwa ameondoka, waona huyu wakati wote atarudi huyu. Kwa hivyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia mwili wa Firauni upatikane ili waondoshe hofu. Hakuna kitu walikiogopa Bani Israila kama kuogopa kuwa Firauni. Hata mitume Saidina Musa na Harun, unaona mara ngapi Mwenyezi Mungu akiwaambia sema nakhafu nakhafu nakhafu, tunaogopa. Ama Saidina Musa mwenyewe ambia mimi ninaogopa has, naogopa hiki, naogopa hiki, ambia nenda. Kisha mpaka akatoa udhuru, ya Rabbi, ulimi wangu ni mzito. Na hii umeeleza baadhi ya wanazuoni, alipochukuliwa kulelewa na Firaun alayhi laana, alipolelewa na Firauni akawa ni mwenye kukaa, Firauni akawa na hofu isije huyu ndo kijana niloambiwa ataondosha ufalme wangu. Sasa ikawa saa zote ana dhiki, lakini yule mwanamke mke wake Asia binti Muzahim akimwambia Firaun, qurratu ainun li wala tena, wanazuoni wameeleza kwa ufasaha zaidi, yani Sayyidatuna Asia alipomwokota kutoka kwenye mto wa Nile, anapita Sidna Musa kwenye kitanda chake ametupwa baharini nini katika mto, akiokotwa Sayyidatuna Asia asema qurrata ainun li, akafurahika, pumbazo la jicho hili nimelipata. Akamuona kuwa Firauni anamwangalia, ndo akaongeza neno walaka, qurrata ainun li walaka, na wewe pia itakuwa ni pumbazo la jicho, huna mtoto wa kiume, kwa hivyo huyu atatufaa sisi. Yani kwanza yeye alikuwa amefurahi yeye. Firauni, baadhi ya wanazuoni tafsiri wasema, akaeleza amma laka qurrat ain, amma li fala, ni wewe kwako wewe ndo kipumbazo cha jicho, mimi kwangu sinihisabu, siko si wangu huyo, mimi simtaki. Ikawa saa zote Firauni ana hamu ya kwenda kummaliza Musa, lakini Mwenyezi Mungu hakumjalia. Firauni kuna siku amekaa, Musa amekuja ni kijana mdogo wa miaka 2, akamshika zile ndevu zake Firauni, akimtingisha Firauni karibu kuanguka kutoka kwenye kiti, akasema ndiye huyu kijana huyu, na wasiwasi na huyu kijana. Lakini mpaka akafanya mtihani, akamwambia sasa tutaka tuone kweli ni kijana, akiwa bado mdogo hajajua kizuri na kibaya. Firauni akaleta Mtihani, asema ngoja niweke. Akaweka moto unawaka mwekundu mzuri, na akaweka tende kando, akajalia kuwa ikiwa tuone atachagua gani, kwa sababu kitu kikiwa kinang'ara chekundu huwa kinavutia. Sayyidina Musa ni mtume tangu mwanzo, Mwenyezi Mungu ajua atamtumiliza. Atamani kushika ile tende, lakini mkono wake kama wanavyoeleza wanazuoni wa tafsiri ukapelekwa mpaka kwenye kile kiginga cha moto, akashika haraka haraka kama mtoto, akiweka kwenye ulimi wake haraka, wakamtoa, akasema kweli ni mtoto tu wa kawaida, amefurahika na ile kung'ara, lakini siku sasa ile ndo baadhi wasema, lakini wengine wasema la, amezaliwa tu ulimi wake ulikuwa ni mzito, amezaliwa. Ndo maana amwambia Mwenyezi Mungu, mimi ufasaha sina. Mtume Harun anazungumza vizuri, ufasaha nao na nini, usinitume mpeke. Lakini Mwenyezi Mungu amwambia la. Na hii hata Firaun alikuja kutumia, akiwaambia watu wake, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Je, nyinyi mtamfuata huyu, mimi ndo bora ama huyo ambaye kwamba mahinun wala yakadu, yani hata hajui kuzungumza vizuri, hana ufasaha, nyinyi mtamsikiza vipi? Mtamfuata vipi mtu kama huyu? Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, kwa ile hofu yake Mwenyezi Mungu amwambia toa, ondosha hiyo hofu, nenda hivyo hivyo kwa Firaun ufikishe huu ujumbe. Fadhalika burhanan, ni alama mbili hizi tunakupa za kwenda nazo kwa Sayyidina kwa Firaun alayhi lana na watu wake. Nenda kwa Firaun na watu wake wape hizi alama. Ya kwanza, fimbo hubadilika kama anavyotaka, na fimbo ya Musa imefanya kazi nyingi. Qur'ani imeeleza fimbo ya Musa zaidi ya mara 10 katika Qur'ani, kimwegemeza ya kuwa ni ya Musa, asahu au alqi asaka, imeeleza. Na mara nyingi fimbo ya Sayyidina Musa imebadilika kuwa nyoka, ikafanya talqafu ma yafikun, ikaweza kumeza yale ambayo kwamba walikuwa wakiyateta waganga na wengine, kama tutakavyoona mbeleni kule. Imemeza kila kitu. Fimbo ya Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam imepasua ikawa ndo njia, mbali na zile kazi zilizotaja mwanzo, Mwenyezi Mungu kumuonyesha kazi zingine ambazo kwamba fimbo yake ilikuja kufanya. Imepasua maji ikawa ni barabara ambayo kwamba wakipita Banu Israila kuokolewa kutoka kwa Firaun. Fimbo ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam, walipofika kwenye jangwa lile katika Sinai wakitafuta maji, falamma istasqa Musa liqaumi qulna idrib bi'asaka alhajar, akaambiwa piga na fimbo yako katika nini mawe, akapiga Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, ikawa fanfajarat minhu 12 aina, ikatoka chemichemi 12. Kila kabila la Bani Israila likawa na chemichemi lake, kila kabila kwa fimbo ya Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam kipiga hubadilika, ikatoa, imefanya maajabu mengi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo ni alama mbili hizi tumekupa Musa. Na katika suratul A'raf, kwanza katika suratul Isra Mwenyezi Mungu sema walaqad ataina Musa tis'a ayatin, tulimpa alama 9 za kwenda kwa Firauni na watu wake. Kisha akazieleza katika suratul A'raf hizo 9 ni hiyo fimbo, kisha na mkono wake ukawa unang'ara Sidna Musa. Walaqad akhadhna bani Israila bisinina wa naqsin min ala fir'auna bisinina wa naqsin min al-amwal. Watu wa Firaun walipatikaniwa na njaa, ilikauka, hakuna kitu, ukame umeletwa. Wa naqsin min ath-thamarat, na upungufu katika matunda. Nafikiri ni Imam al-Qurtubi akieleza katika tafsiri yake asema, ukiangalia siku katika mti mzima mtende unapata tende moja peke yake. Mtende mzima mti umetoa, utafikiri sijui ni tunda gani ile kuzaa moja peke yake. Mtende mti mzima ambao kwamba hutoa mashuki kadhaa, ikashuka na huku na huku na huku, lakini mti mzima ukatoa tende moja peke yake. Ndio Mwenyezi Mungu aelezea akhadhna ala fir'auna bisinina wa naqsin min ath-thamarat, walipatikaniwa na ukame na upungufu katika matunda. Kisha akaeleza walipozidi na ukorofi wao, arsalna alaihim at-tufan, Mwenyezi Mungu akawapelekea tufan. Na tufani wameeleza kwa wanazuoni tafsiri kwa ikhtilafu nyingi. Tufani wengine wasema ni gharka, wengine wasema tufani ni maji, yani mvua ilikuwa nyingi sana ambayo kwamba ilinyesha. Wengine wasema tufani ni mauti, Kwa riwaya ambayo kwamba amepokea Sayyidatuna Aisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine sema tufan ni taun ambayo kwamba ilikuja katika alalakal, ni sababu tisa kuzieleza kuwa tufan ni kitu gani. Wameleta akwali tisa au sita wanazuoni wa tafsiri kueleza tufan. Kwa hivyo wakapelekewa tufan, walakad akhadhna walakad arsalna ala fir'auna tufan waljarad. Baada ya kuondoka tufan, yani kulinyesha mvua, tukichukua kauli ya kuwa ilikuwa ni mvua nyingi sana ya kugharikisha ambayo kwamba ilikuwa ikiwaangamiza. Kulinyesha mvua ikawa ni kubwa, ukiangamia watu. Kisha ukimwambia Musa, tuombee Mungu, ud'u lana rabbak, tuombee Mola wako atuondoshe, tutakutumilizia Banu Israila, nu'min lak, tutakuamini, kisha arsil ma'aka bani, tutakupa Banu Israila uende nao. Sio wataka tu Banu Israila uende nao, tutakupa, tutakuamini, kisha tutakupa Banu Israila. Ikiondoka ile falamma kashafna ma bihi min dhurr, ikiondoka ile balaa waliokuwa nayo, wanarudi tena nyuma, idhahum yankuthun, wanarudi tena pale pale. Sasa mvua ilinyesha kubwa, Banu Israila walipoona mvua ikaondoka, kisha kumbe baada ya mvua ile mazao yalikuja, akasema kana neema, inna hadha almatar kana neema, ilikuwa ni neema kubwa hii, kumbe imekuja kutaka kutupa chakula, sisi tunalalamika. Kukanyesha, kukataa mazao mengi sana, yani chakula kingi katika mji wao, kumeota kila pahala kwa sababu mvua ilikuwa nyingi. Ilipofika hali kama ile, wakasema neema, wamerudi kwenye ule ule zile zile kufuru zao walizokuwa nazo. Arsalna alaihimul jarad, Mwenyezi Mungu akaleta nzige, akaleta nzige. Sasa akapita, wakala vyakula vyote vilikuwa vimeota, kila kitu kilichokuwa kimekuwa kikaharibiwa, nzige ikapita. Na wanazuoni tafsiri wameeleza kwa akwali ndefu, ni nzige huliwa hawaliwi, hadithi za Bwana Mtume sallama, si majali ya leo katika mazungumzo, lakini ni wanyama ambao kwamba Mwenyezi Mungu wakati mwingine huwatumia kama adhabu, na wanadamu wakati mwingine huwa ni kama vyakula kwa wao. Kwa hivyo nini ikaleta ikawa ni adhabu kwa Makipti na Firaun na kaumu yake. Baada ya hapo, tuombe kwa Mungu Musa, ikaondoshwa ile adhabu. Ilipoondoshwa adhabu, arsalna alaihim tufan waljarad walkummal, wamekuwa ni dhiki, wakaletewa sasa kummal. Umeelezwa ikhtilafu ya wanazuoni kummal ni nini. Wengine nasema chawa, wengine nasema kunguni wakawa ni wengi, wengine nasema ni viroboto, wengine yani kila mmoja alhasil ni wanyama wenye kutia adha, wana maudhi tu, wakifika huwa dhiki. Ikawa kila nyumba ya Mkipti yani watu wa Firauni imeingia na dhiki. Ya Musa du'u lana rabbak, tuombe kwa Mola wako atuondoshee dhiki kama hizi. Na Musa akaomba, tutakuamini, tutakupa Bani Israila. Akaomba, wapi? Ikarudi tena vile vile kufuru zao, ikatoka kummal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia dhafadi'a, akaleta vyura, ikawa vyura huzuka kila kona ya Bani Israili, yani ya Makipti na Firaun. Kila kona akipita kuna chura, akifungua chungu kuna chura, akifungua mtungi wake kutaka kuchota maji kuna chura huruka, akifanya akisimama, akifungua mdomo kutaka kuzungumza chura huruka mdomoni. Wakaona Makipti imekuwa ni dhiki, mbona hivi? Musa du'u lana rabbaka, tuombe kwa Mola wako, imekuwa dhiki sasa. Na Banu Israila wanaishi vizuri siku hiyo, hawana dhiki ya chura, hawana dhiki ya kunguni wala chawa, hawana dhiki ya nzige, hawana dhiki ya, yani wao wako katika raha tu. Hata maji yalipokuwa mengi, mvua yakiingia mpaka kwenye koo za Makipti, lakini Banu Israila wamekaa vizuri tu, hawana dhiki. Tuombe, ikaondoshwa na hiyo pia vyura. Bado wakarudi kwenye ukafiri, akatumilizia damu, ikawa kila kitu, maji yakiteka mtungini hubadilika ikawa damu. Hata akishika yule Mkipti maji akichota kinywa ni damu, lakini Banu Israila akichota yale yale maji ya kinywa ni maji mazuri. Wakawa ushangaa, Musa ambia Musa amewaroga. Firauni akiambia Musa amewaroga huyu, mwambieni aombe kwa Mungu wake basi aondoshe. Akirudi kuambia Musa akiomba vile vile, 9 ayat.
Mufassalati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hizi tano zimefuatana moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, lakini wapi, hawakuamini, wakawa ni wenye kukanusha. Banu Israila na Makipti kumepita habari kubwa sana. Saidina Musa alikuja mpaka kwa Firauni akamueleza, kumueleza, hawakumkubali, wakamkanusha, mpaka ikafika sasa Musa kuambiwa asri biibadi biqit'in min al-layl, sasa nenda na waja wangu usiku, nenda nao, sisi tutakuelekeza tu njia. Inshallah itakuwa ni maudhui yetu. Saidina Musa na Banu Israila wakiondoka kuhama katika mji wa Masri wanakwenda zao, ilikuwa tena njia ni ile ile wataipita, watapita katika njia yani bahari, wakirudi katika milima ya Sinai pale alipokuwa akizungumza Mwenyezi Mungu kuzungumza na Saidina Musa alayhi salatu wassalam. Na hapa katika milima ndo walimaliza miaka 40 sana yatihuna fil ardh, miaka 40 wanazunguka tu katika milima ya Sinai na majangwa ya Sinai, wakizunguka sehemu ile, wakipita huku wakitokea, wanarudi pale pale wametokea, wakizunguka wakipita pale pale wametokea, mpaka karibu ya kufika Falastini. Tena kuna kisa kingine cha jabali walipokuwa wamekanusha, washaona sasa sisi tunaokoka Falastini ile tumeahidiwa tunaingia, wakaanza na kibri. Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila. Mwenyezi Mungu akawatishia kama anavyoeleza, wa idh nataqna alaihimul jabal fawqahum, wakazungumzishiwa na jabali likainuliwa likawa juu. Kwa hivyo ni masail marefu na Banu Israila. Inshallah tutaona kwa nini pahala pale kuitwa buq'atun mubaraka katika inshallah maudhui ya kesho. Na Turi Saina, kwa nini kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndo pahala pa kujidhihirisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Turi Saina ni moja katika milima ya peponi kama alivyoitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ina muujiza mkubwa. Hata sisi umma wa mwisho, ummati Muhammad, tuna alaka kama hadithi aliyopokea Imamu Muslim kuwa siku ya kiyama kabla, yani itakuwa ni yenye kutuficha kabla ya kiyama, Turi Saina itakuwa ni yenye kuwaficha waumini ikiwaokoa na shari ambazo kwamba zitakuwa wakati huo insha Allah. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران يا عزيز يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأكوان. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا وارحمنا المسلمين. اللهم قنا واكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة مسلمين. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم كما أنزلت إلينا هذا يوم عظيم في هذا شهر كريم، فاغفر لنا بحرمته وارزقنا السعادة والمغفرة ببركته، واكتب لنا براءة من النار وأمنا من العذاب وجوازا على الصراط، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم أكرمنا بالنظر إلى وجهك الكريم. اللهم أكرمنا بالنظر إلى وجهك الكريم. اللهم أكرمنا بالنظر إلى وجهك الكريم. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.